Wakizungumzia masuala mbalimbali ya maendeleo kwenye manispaa hiyo, suala la makaburi nalo likaibuka baada ya kubainika kwamba eneo la makaburi ya Sinza limejaa, ambapo meya wa manispaa hiyo ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza hilo akatoa mwongozo.
Sasa watu wa mipango miji, makaburi yaliyojaa mna kauli nayo gani? Manispaa ifanye nini? Kulikoni tuendelee tena kufanya vitu ambavyo sio vya utu wa binadamu na sisi ndio wasimamizi wa sheria hizo. Kama makaburi yamejaa, tutoe tangazo, tuweke bango kwamba marufuku kujaa. Halikadhalika tunajua kwa makaburi ya Sinza makaburini, makaburi ya upande pekee yaliyobaki ni ya Waislamu tu, huku kwa Wakristo yalishajaa. Lakini leo inawezekana ukapita pale Sinza makaburini ukaona watu wanazika, ujue wanazika juu ya mtu mwingine. Manispaa haiwezi kukaa kimya kwenye mazingira namna hiyo. Sasa tuna maeneo ambayo bado yana ardhi, maeneo ya Goba, tuna maeneo Kibamba, tuna maeneo Kwembe, tuna maeneo Saranga, sawa sawa, tuna maeneo bado Kimara, baadhi ya maeneo huko tunaweza tukayapata.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa manispaa hiyo akawataka madiwani kujikita kwenye bajeti ambayo wanayo kwa sasa.
Jikite katika kutengeneza bajeti yetu ya 17-18 ambayo ndio bajeti yetu sasa inaenda kujibu mapigo ya haja na tija za wananchi wetu wa manispaa ya Ubungo. Kwa hiyo katika utekelezaji wa baraza letu la bajeti, Mheshimiwa Mstahiki Meya, tunaomba kabisa kwamba zile changamoto za muhimu zote tuziainishe katika bajeti yetu ya 17-18 ambayo ni bajeti yetu hasa ndio tunaenda kuifanyia kazi kama manispaa. Bajeti hii itakuwa na mapungufu machache kwa sababu tumemegewa.
Lakini Star TV haikuishia hapo, ikafika hadi eneo la makaburi ili kujionea hali halisi ya makaburi hayo, ambapo imezungumza na baadhi ya vijana waliojitambulisha kama waangalizi wa eneo hilo, ambao wamekiri kwamba wakati mwingine wanapochimba makaburi hayo hukutana na mifupa ya binadamu kutokana na maeneo kujaa.
Bwana, kwa hapa utaratibu wetu hapa makaburi ya Sinza, baadhi ya sehemu vimejaa viwanja, lakini kuna nyumba zilizokuwepo ambao viwanja vya makaburini.
Lakini kule kwa Waislamu bado ana nafasi kubwa. Nafasi ipo kubwa.
Hata hivyo, vijana hao wameiambia Star TV kwamba kuna baadhi ya nyumba ambazo zimejengwa ndani ya eneo hilo la makaburi na hivyo kupunguza nafasi ya eneo hilo. Ambapo nashuhudia hili ni eneo la Sinza makaburini, ambapo imetajwa kwamba makaburi haya tayari yamejaa. Lakini Waswahili wanasema utu wa binadamu lazima uheshimiwe hata kama ni mfu. Imetajwa kwamba pamoja na kujaa hapa makaburi haya wamekuwa watu wakizikwa juu ya mtu, kwa maana kwamba mtu anazikwa juu ya mtu. Na wakati mwingine tumeshuhudia shuhuda kwamba kuna watu ambapo wakichimba makaburi wanakutana na mifupa ya binadamu. Hapana shaka manispaa ya Ubungo kutaka kutafuta eneo mbadala badala ya hili itakuwa ni hatua nzuri kwao. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.